Picha linaanza na huyu msichana anakimbia hovyo barabarani huku akiomba msaada, na ni kama kuna watu walikuwa wanamkimbiza vile. Hatujajua nini chanzo au anakimbia kutoka kwa kina nani. Tunahama mpaka kwenye hii familia fulani hivi ya kishua, mama anaitwa Fayo na binti anaitwa Goldie. Hapa anamzingatia dawa zake, inaonekana binti ni mgonjwa kwa muda mrefu sasa. Mama, ni lini nitaacha kumeza haya madawa jamani? Njoo hapa kwanza. Usijali, hivi karibuni utaacha kutumia kabisa haya madawa. Mama aliongea huku machozi yakiwa yanamtoka, na inaonyesha ni kama aka katoto kanaugua kwa muda mrefu sasa, na ni kama hakuna matumaini kabisa, labda pengine ndio maana mama analia. Akamwambia ajiandae tu akamnunulie ice cream. Najua unataka kujua yule msichana aliyekuwa anakimbia alikuwa anakimbia kutoka kwa kina nani, na ni kwa nini huyu mtoto anatumia dawa. Pengine unataka kujua hizo dawa ni za nini. Ila kabla hatujaanza huu mzigo, naomba utambue ya kwamba mzazi yupo tayari kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya mtoto wake, wakati mwingine hata kujitoa sadaka kabisa. Baada ya kuyasema hayo, naomba tuongozane kutoka mwanzo mpaka mwisho mwa hii movie inaitwa Silent Thread. Hii ni Mswahili TV, call me Cley Mswahili. Subscribe hapa chini ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Huyu msichana anaitwa Odinaka, na kisa cha kukimbia kwake, walikuja hapa mjini Lagos wakiwa wawili, yeye na rafiki yake mmoja. Na kama kawaida watu huwaga wanatoka vijijini wanakuja mjini wakiamini maisha ya mjini ni maisha bora zaidi ya kijijini. Odinaka anaturudisha nyuma kidogo kujua alifikaje hapo mjini Lagos, na huyu ndo huyo rafiki yake anaitwa Ngozi. Alikuja na wazo kwamba inabidi waondoke hapo kijijini na waende Lagos kutafuta maisha, na akasema kuna mtu kampa mchongo, wakienda Lagos watapata kazi nzuri, wabadilishe maisha yao na nini. Na kuhusu kazi tayari imeandaliwa, huyo mtu kamtafutia kazi kwenye hiyo kampuni ambayo anahisi wakienda kufanya kazi basi watatoboa kimaisha. Huyo mtu aliyekwambia hivyo ni nani? Ni rafiki. Rafiki yupi tena? Huyo rafiki umjui? Na mbona unauliza maswali mengi hivyo? Shida sio maswali. Je, unamwamini huyo mtu vya kutosha? Ndiyo. Hivi wewe hujachoshwa na maisha ya hapa kijijini? Najua, lakini una uhakika huyo sio mtekaji? Tusije kupata matatizo huko. Toa jibu moja bana, tunaenda au vipi? Nitaenda peke yangu ujue. Ni sawa, lakini tunahitaji hela, hela ya maji na hela ya nauli. Ngozi akamwambia usijali kuhusu nauli kabisa, huyo mtu kalipia kila kitu kuanzia nauli mpaka hela ya chakula, hivyo sisi tunasafiri kibosi tu, kwa hiyo kalipia kila kitu kuhusu sisi. Hapana. Hapana ise. Inawezekanaje mtu akwambie kuhusu kazi ya kulipia nauli, akupe na chakula kwa dunia hii ya sasa hivi? Mimi siamini. Yaani kwa vyovyote vile lazima atakuwa anahitaji kitu kutoka kwetu. Si katusaidia tu bure. Ngozi akamwambia acha kuwa mjinga wewe. Kasema tukifika kwenye hiyo kampuni na kuanza kazi, basi zile hela alizotusaidia zitakatwa kwenye mishahara yetu. Okay, sawa, tutaongozana. Alafu ngoja nikwambie kitu. Kipindi tumefika Lagos inabidi majina yetu yabadilike. Hatuwezi kuendelea kuitana Odinaka na Ngozi. Jina lako litakuwa Priska na mimi nitakuwa Queen. Kwa nini tubadilishe majina? Wakabishana sana pale. Ngozi hataki kwenda kutumia jina lake halisi, eti hilo jina baya, jina la kijijini, hivyo atajiita Queen. Kutoka hapo hatujajua nini kilitokea, ila ndo ulikuwa mwanzo wa Odinaka kuja hapa Lagos, huku akishua kweli kaletwa na kula ice cream pale. Mama anampenda sana mwanae, basi wakapiga na picha nyingi pale kama ukumbusho tu. Simu ya mama ikaita, akatoka pembeni kidogo kwenda kupokea, akamwambia Gold amsubiri hapo, anarudi mara moja, ila vitoto vitundu utavijua tu. Kaambiwa atulie hapo, ila hajatulia mzee, akaamua kuchomoka pale. Mama naye anakuja kucheki binti yake hayupo, akaita sana lakini katoto akatokei. Akaanza kuuliza watu waliokuwa karibu pale kama kuna aliyemuona Goldie, huku Goldie naye ikapotea njia, hajui arudie wapi. Kanamuita tu mama yake. Kama bahati vile Odinaka akawa kamuona, akamuuliza mama yako yupo wapi? Akaanza kutoa maelekezo pale mama yake alivyomwacha, akamwambia amsubiri, ila yeye hajasubiri, akaamua kuondoka na ndo akawa kapotea kuanzia hapo. Odinaka akamwambia basi sawa, nipe maelekezo nikusindikize kwenu nyumbani. Basi dogo akaanza kumwelekeza taratibu kwao nyumbani. Wakatembea kwa muda mrefu sana. Hapo Odinaka ana njaa, uchovu na inaonekana pia na majeraha. Hawakufika hata mbali, wakakutana na bi mkubwa naye akiwa anahangaika kumtafuta binti yake. Goldie kufika tu kwa mama yake, akadai kakutana na mtu kamsaidia na anamuona ni kama anti kwake sasa hivi. Mama akamshukuru sana Odinaka pale. Goldie akadakia ya kwamba anataka waende nyumbani pamoja na Odinaka. Kasema yeye hana sehemu yoyote ile ya kwenda. Eti ni kweli? Odi akasema ndiyo. Vipi kuhusu wazazi wako lakini? Walikufa. Oh my God. Nakupa pole sana kwa hilo. Chukua uangalifu juu yako, sawa? Odinaka akawa anaondoka pale. Goldie akauliza mama, ina maana hujanisikia nilichosema? Nataka abaki. Mama anampenda sana binti yake, hivyo apindui kwake. Bi mkubwa alikuja kukubali wataishi na Odinaka hapo nyumbani. Dogo akamletea na nguo mpya kabisa, atoe huo mgauni usioeleweka. Goldie katokea sana kumkubali Odinaka unaambiwa. Baada ya muda kidogo mama alimweka chini Odinaka, akamuuliza nini kilitokea kwa wazazi wake na kwa nini hana sehemu ya kuishi. Hapa Odinaka akawa anakumbuka kumbukumbu zake binafsi. Naomba ieleweke, hapa si kwamba anahadithia, Bali hizi ni kumbukumbu zake binafsi mara ya mwisho kuachana na Ngozi. Kumbe ile siku kuja mjini ilikuwa ni mipango bana, yani ilikuwa ni mipango ya watekaji. Na Ngozi yeye hali yake ilikuwa mbaya sana, alijeruhiwa vibaya karibu kila kona ya mwili wake, lakini alipambana sana kumsaidia rafiki yake atoroke, akampa gauni jeusi pale abadilishe ili wasimpate kirahisi, na tena akamwambia kwamba asiamini yoyote ule hapo Lagos, hata kama ni polisi, hakuna wa kuaminika. E bana, kuna fursa ambazo huwaga sio fursa kabisa. Ni mambo kama haya, mnatangaziwa kazi, mnaenda mnakutana na vitu kama hivi. Odinaka aligoma kumwacha mwenzie pale akisema watapambana pamoja, lakini Ngozi alikazia ya kwamba yeye kajeruhiwa vibaya, hivyo hawezi kwenda naye. Kidogo hivyo wakasikia sauti za wale watekaji wanakuja huko mzee. Basi Ngozi akamtimua Odinaka pale ili kusudi wasije wakamkuta pale. Wakafika wakamuuliza mwenzio yupo wapi? Ngozi kimya, unaambiwa. Alipigwa kofi ambalo ilistahili azime kabisa. Hawa watu wana biashara gani na mateka wanaowachukua? Tutajua mbele tu. Ila hapo ndo kumbukumbu za Odi zinaishia. Mara ya mwisho kuachana na rafiki yake, anabaki kulia tu pale. Fayo akamuuliza upo sawa? Akasema ndiyo, ila nimewakumbuka sana wazazi wangu. Akamwambia ni sawa, huna wazazi, lakini vipi kuhusu ndugu zako? Wenyewe wapo wapi? Akadai walikuwaga wao tu, wala hakuwahi kabisa kujua ndugu zake, na alifukuzwa kwenye nyumba walikuwa wamepanga, kwani alishindwa kuendelea kulipia kodi. Na vipi, ulikuwa unaishi hapa hapa Lagos? Akajibu ndiyo, yeye ni mzaliwa wa hapo Lagos, lakini hiyo kadanganya. Kumbuka amini yoyote yule. Akashuka magoti pale, anasema kwamba anaomba sana endelee kuishi hapa nyumbani, hana sehemu yoyote ile ya kwenda. Simama, simama bana, maisha bado sio magumu kama hivyo. Binti yangu kakupenda sana na siwezi kupingana naye, utaishi hapa kwa muda utakaojisikia wewe. Basi Odi akamshukuru pale, unaambiwa sio kidogo. Huyo mama ana huruma sana, moyo wake umejaa upendo sana. Usiku kwani usingizi anaupata basi, anahangaika hovyo kitandani, ndoto za ajabu zinamjia kuhusu rafiki yake. Mpaka sasa hivi hatujajua nini kimempata. Je, walimuua au vipi? Upande wa huku sitting room alikuwepo bi mkubwa, anapiga hesabu zake muda huo. Mama akaificha ile diary chapu. Kwa nini kafanya hivyo? Yaani anakuwa na wasiwasi nyumbani kwake mwenyewe, tena kaogopa sio kidogo. Mbona hujalala? Akadai ni njozi mbaya za ajabu zinamsumbua kuhusu wazazi wake, hivyo kaja kutafuta maji kidogo. Akachukua maji pale kisha akarudi chumbani kwake. Mama naye akaendelea na hesabu zake kama kawaida. Siku inayofuatia kaamka na kuanza kufanya usafi. Akafika mpaka chumbani kwa bi mkubwa, akaanza kufagia fagia pale, akaona ile diary, akapata kama shauku ya kuisoma vile, ila akaamua tu kuachana nayo. Mama naye akaingia mle chumbani, kwanza akashangaa kumkuta mle, kisha akamwambia kwamba chumbani kwangu huwaga nafanya usafi peke yangu, hivyo nenda kaendelee na kazi nyingine. Lakini nilishaanza, usijali, nitaendelea peke yangu, we nenda tu. Odinaka akatoka pale, mama akaufunga mlango wake, alafu akawahi diary. Ana siri gani kwenye hiyo diary lakini? Mi bado sijajua. Dogo huku naye kaamka ajisikii vizuri, akaamka kutaka kuondoka pale, ghafla akaanguka chini na kuzima pale pale. Odi akaingia akamkuta chini pale, akaanza kupiga kelele. Baadaye walikuja kumuita daktari aje amcheki afya yake, na huyu daktari akasema inabidi aongezewe damu. Mama akasema lakini juzi tu tulimuongeza damu, leo tena? Hilo ni muhimu sana na ikiwezekana hata kila siku. Muhimu pia kama hutaki aongezewe damu kila muda, basi inabidi awe anazingatia dawa zake kwa wakati, na hizo dawa kama unavyojua ni ghali sana. Mama akamjibu pesa sio tatizo hapo, yeye atatoa kiasi chochote kile cha pesa kumtibia binti yake. Mama ni tajiri sana na kingine anamjali sana binti yake, ndiyo maana yupo tayari kutoa kiasi chochote kile cha pesa kumsaidia. Basi siku zinaenda na Gold akazidi kumzoea na kumpenda Odinaka. Basi mama naye akiona vile amani tele. Majukumu mengine akawa anachukua Odinaka peke yake, kama kumpa dawa, ikifika ni muda wa kulala anamsomea vitabu. Kwa muda mfupi sana alikuwa ni kama mmoja wa familia. Huyu mama mpaka sasa hivi hatujajua kazi yake ni nini na nini siri ya utajiri wake, maana ana mihela huyo so poa. Hebu angalia kwanza anapoishi kwenyewe. Leo tunamwona yule mtekaji wa mwanzo kabisa akaja Fayo pale tena bila salamu, akauliza bidhaa zake zipo wapi. Muone huyu jamaa alivyoingia uoga. Hii ina maana huyu mama ni katili zaidi yake. Akaenda kukagua idadi ya mateka wake pale, ila akakuta haijatimia. Akamrudia kijana wake akamuuliza vipi? Mchizi akasema kwamba mmoja kati ya mateka alitoroka na hajui kaenda wapi, lini alipotea, na hata hujaniambia. Kila siku nakupigia simu ukaona hizi si taarifa muhimu za kuniambia. Jamaa akaanza kuomba msamaha mingi pale. Mama akamvuta shingo, sogea karibu kidogo, kisha akampachika kisu na kumuua pale pale. Yani hana utani kabisa kwenye kazi yake. Onas akamuita mpambe wake mwingine pale, fanya usafi hapa na kisha uchukue majukumu yake na uhakikishe umempata huyo binti aliyepotea. Kumbe huyu mama naye nyamera Lakini nini anawafanyaga hawa mateka? Hivi unajua huyo mateka aliyepotea ni nani? Ni Odinaka. Lakini bado bi mkubwa hajajua kuwa aliyepotea anaishi naye kwake nyumbani. Akawa anamzingatia sana Odinaka vizawadi pale nyumbani, ni vile tu binti yake naye ikampenda, hivyo ikabidi na yeye amkubali tu. Lakini kama isingekuwa hivyo, Odinaka sijui angekuwa wapi, maana huyu mama si mwema kabisa.
Siku nyingine yupo huku store kwake kama kawaida, kameletwa kamateka kingine. Kanaomba karudi kwa wazazi wake. Fayo akamwangalia tu. Onas, je, umefanikiwa kumpata huyo msichana aliyepotea? Onas akajibu hapana. Naomba umtafute huyo msichana popote pale. Tumeelewana. Akaondoka huku nyuma analetewa huyo mateka. Ndio project inayofuatia. Odinaka huku nyumbani kakosa usingizi, amemkumbuka sana rafiki yake. Mama akaufungua mlango pale asijue kama kuna mtu, kisha akaupiga loki za kutosha. Aliogopa sana alipomuona Odinaka pale. Odi, hujalala? Odi akajibu ndiyo, kakosa tu usingizi. Lakini kuna damu shingoni kwako. Akaanza kujitetea pale, mara oh, nilianguka huko nje, nilikuwa napata hewa safi nikaanguka nikaumia hivi na hivi. Ila hapo kadanganya mzee, kuna mateka kashachinjwa huko. Akafika chumbani akashusha pumzi nzito. Akiwa bado anawaza, kuna ujumbe ukaingia kwenye simu yake pale. Nini? Akaamua kupiga simu kabisa. Hichi ndo nini umenitumia? Nilitarajia naira milioni 20. Wewe umetuma 15. Hizo figo zinafanya kazi vizuri sana. Nataka balansi yangu sasa hivi. Lo, kumbe ndio maana huwaga anateka watu. Biashara yake kubwa ni hiyo ya kuuza figo. Na ndiyo siri ya utajiri wake pia. Nilikuwa nishangae mali zote hizi kazitoa wapi? Na kama kuchinja huwaga anachinja mwenyewe mzee. Ndio maana alikuwa na damu mkononi. Lakini ukimwangalia huwezi kabisa mdhanie kama anafanya hayo mambo. Akarudi kuendelea kuandika hesabu zake kwenye diary pale. Leo sijui imekuwaje, Odi akaingia tena huko chumbani kwa bi mkubwa, lakini hakumkuta yeyote. Wakati anaondoka akaona bracelet mezani na kuicheki bracelet, anaijua vizuri, ni bracelet ya ngozi, yule rafiki yake, na anakumbuka yeye ndo alimpa kwenye siku yake ya kuzaliwa. Hapa imefikaje? Akasoma na ile diary iliyokuwa pale. Aliyoyasoma ndani ya diary anatisha sana isee. Figo 3 kwa Mr. Green, figo 1 kwa Chief Ado na figo 5 kwa Mrs. Tola. Wakati huo Fayo anarudi chumbani kwake na Odinaka bado hajatoka mle ukumbuke. Akafika ila pako kimya. Kaenda wapi? Na alikuwa hapa sasa hivi. Mama akaketi chini kuendelea kuandika hesabu zake za figo. Wakati bado anapiga hesabu zake, akaja Gold akamwambia kwamba hajamuona Odi popote pale. Kamtafuta kila kona mpaka chumbani kwake, lakini hakuna yeyote. Mama akamwambia labda atakuwa sehemu amekaa anatulia, hataki usumbufu. Gold akamwambia sawa, twende basi tukacheze pamoja. Basi bi mkubwa akatoka na binti yake pale wakacheze pamoja. Kumbe Odi alibana pembeni ya kitanda bana. Yaani hapo ilibaki kidogo tu afumwe. Na sijui angekutwa ingekuwaje hapo. Akaenda jifungia chumbani analia tu peke yake. Mpaka muda wa kula Gold akawa anamuuliza mama yake, Odi yupo sawa kweli? Nimegonga mlangoni kwake lakini hajafungua na hajawahi kabisa kujifungia chumbani kwake. Nenda basi kajaribu kumuita aje kula. Mama naye akatoka kwenda kwa Odinaka pale. Akagonga sana lakini kimya. Akaita na kuita lakini kimya tu. Odinaka yupo ndani analia chini chini. Ikambidi asuke plani ili asije akamshtukia, na kashajua kuwa yeye ndo huwa anahusika na shughuli za kuwateka watu na anawateka hivyo kwa sababu ya kuwatoa figo. Akaja kutoka baadaye sana, anadai aliumwa sana kichwa, akalala hivyo kusikia kabisa kama kuna mtu anamgongea. Mama akamwambia ni sawa tu, chakula chako kipo mezani. Siku inayofuatia Onas akaja mpaka nyumbani kwa Fayo, akamuuliza unafanya nini hapa? Nilishasema nyumbani kwangu sitaki mtu, nini kimekuleta? Akasema ni kuhusu yule mateka aliyepotea. Kabla hawajaongea sana, akaja Gold akiwa anakimbia huku Odi akiwa nyuma yake, ila alipofika pale aliogopa sana, anamjua huyu jambazi. Jamaa naye anamjua vizuri huyu msichana. Bi mkubwa akamwambia nendeni ndani. Onas akamwambia msichana tunayemtafuta ndo huyu, huyu ni Odinaka na ulisema aliyepotea anaitwa Priska. Alitudanganya pia ila ndo huyu. Wakampiga kamba kama kawaida bana. Haya, anza kuongea. Akasema nilijua wewe ni nani tangu ile siku niliyojifungia chumbani kwangu, lakini nikachagua kukaa kimya kwa sababu mlinilea vyema wewe na binti yako, mkanifanya kama mmoja wa familia yenu. Nikaona sina sababu ya kuogopa na kuondoka. Unajua watu tunakutana kwa njia tofauti eh? Kwa hiyo nyie ni familia kwangu, na kuahidi sitaongea chochote kwa yoyote yule atakayekuja kuuliza kuhusu haya. Nitakaa kimya na mdomo wangu nitaufunga. Na unatarajia ni kuamini? Vipi kuhusu rafiki yako aliyegoma kutupa taarifa zako kwa upendo alionao juu yako? Unataka kuniambia kuwa utakuwa upande wangu na msaliti yeye? Eh? Anabaki kuwa rafiki tu. Wewe na Gold ni kama familia kwangu. Eh? Siwezi kusaliti familia yangu kwa sababu ya rafiki. Unajua ndugu una nguvu kuliko rafiki eh? Mama hajaamini hayo maneno kabisa. Akatoa amri apelekwe machinjio kuungana na wenzake. Akarudishwa kule bana. Huko nyumbani Gold hakujua Odi alipo, akawa anamuulizia kila siku mama yake. Mama akamwambia kaamua tu kuondoka, arudi huko alipokuwepo. Lakini aliniambia hana pa kwenda. Imekuwaje kaondoka? Itakuwa alitudanganya tu. Unajua watu huwaga wanaamua kudanganya na pia watu hubadilika. Mama, Odi sio mtu wa aina hiyo kabisa. Alimaanisha kweli hana pa kwenda.
Bi mkubwa akamwambia tutaongea hayo baadaye, twende ukale. Akagoma kabisa kwenda kula, anasema hana njaa, anachotaka anamtaka Odi. Huwezi amini mpaka usiku hajala chochote kile. Anauliza imekuwaje tu Odi kaondoka, na aliahidi hataondoka. Mama anajaribu kila njia ili akale tu na aweze kutumia dawa zake, lakini Goldie hataki kuelewa wala hataki kusikia hayo kabisa. Anachotaka anamtaka Odi arudi. Mama akaamua kurudi alipohifadhi mateka wake. Akauliza huyo binti kaongea chochote na huyo rafiki yake. Onas akasema kamfuatilia kiundani, lakini hajaona kabisa wakizungumza, ni kama hataki ukaribu na yeyote yule. Basi akaagiza aletwe. Uliniambia utakaa kimya na kuishi na sisi kama familia yako. Kakajibu ndiyo. Sawa, nitakupa hiyo nafasi, lakini nataka uthibitishe maneno yako. Kwa kuwa wewe ni mmoja wa familia sasa hivi, basi uwe partner wangu kwenye hii kazi yangu hapa. Tena sijaelewa unachomaanisha. Machinjio yajayo utayafanya wewe. Akaanza kuomba pale, yeye hatoliweza hilo. Hajawahi na hawezi kabisa kuua yeyote yule, wala hajui inafanywaje. Akamjibu hilo sio tatizo, hakuna aliyezaliwa anajua. Wapo watu watakao kuongoza na mtu unayetakiwa kumtoa figo kwa sasa hivi ni rafiki yako kipenzi. Nini? Ndiyo, hii ndiyo njia pekee itakayothibitisha wewe ni familia, na nitakuchukua video ili ikatokea ukanisaliti, basi nizitumie pia. Hey, mbona mtihani tena? Baadaye tunamuona Odi amerudi tena nyumbani na wapo mezani wanakula kwa furaha wote pamoja. Hivi alikuja kukubali kumuua rafiki yake kweli? Rafiki ambaye kaokoa maisha yake? Lakini hapana, Ngozi bado yupo hai, lakini hali yake ni mbaya kinoma. Anakumbuka huyu Odi ni yule aliyekuwa anapigwa kwa sababu yake, hadi leo yupo salama kwa ajili yake. Yeye ndo aliyemtorosha. Leo anakuja kumsaliti kirahisi kama hivyo. Akawa anaomba tu Mungu amnusuru katika hili, maana tangu amekaa hapo kashashuhudia mengi kinoma, na anayefuatia kuchinjwa ni yeye. Huku Odi yupo kana furaha kinoma, na ni kama kashakubali kabisa, yani kaamua kuingia kwenye hizi kazi, na kazi inayokwenda kuanza kwake ni kwenda kumchinja Ngozi, yule rafiki yake. Yupo kajiachia kabisa, anacheza na Goldie. Goldie mwenyewe hajui kabisa kama mama yake ni Nyamera. Usiku mzito, Odi yupo na mama anashuhudia akipiga hesabu zake pale. Mama anapiga hesabu zake maana sio muda, wateja wanahitaji figo. Odi akamuuliza kwa nini hii biashara? Yani kuna biashara nyingi ujue, kama sio hii ni biashara gani basi? Anasema alishakuwa mpambanaji sana kwa hapo nyuma, kashakuwa mama ntilie na mtoto wake alipata ugonjwa wa kutisha, ikawa inahitajika alipiwa naira milioni 30. Kwa wakati huo hiyo hela ilikuwa ni kubwa sana kwake, hakuwa na uwezo kabisa wa kuimudu, na mtaji wake ulikuwa ufiki hata naira 100,000. Alafu leo akapigiwa simu, hospitali inahitajika naira milioni 30. Kuna mtu alimpanga kuwa kuna mchongo wa kuuza figo, akagoma kabisa kuingia kwenye huo mchongo, ikabidi akubali huo mchongo, kwani ndio njia pekee ya kupata hela nyingi kirahisi. Hivyo akapata pesa akamtibia binti yake. Kutoka hapo ndo ukawa mwanzo wa yeye kuwa Mrs. Butcher. Ilibidi iwe hivyo, kwani kila mwezi anatoa hela nyingi sana ya kulipia matibabu yake pia. Hapo Odi akajua nguvu ya upendo kwa mama na mtoto wake. Lakini vipi kuhusu hao watoto wengine anaowaua kila siku? Na wenyewe pia wana wazazi na wanawapenda kama yeye anavyompenda binti yake. Siku inayofuatia mama akaingia chumbani kwa binti yake kweupe, hakuna mtu mzee. Kwa huku Odi akapiga simu kwa Fayo, ni mimi ninaye binti yako, na kama unataka kumuona akiwa hai basi fanye nitakaloagiza. Odi sio mjinga hivyo bana, alijishusha ili apate anachokitaka. Kabla ya kuondoka hapo, aliingia chumbani akaiba vihela kidogo na kisha akamchukua Goldie kuondoka naye. Unajua mama amechanganyikiwa, anampenda sana binti yake, anapiga simu nyingi ila zipokelewi mzee, na akapiga simu kule machinjio kusiendelee chochote kile, projekti zote zisimame. Kidogo hivi Odi akampigia tena, mama akaanza kumwambia Goldie ana hatia, mwache tu, muda wake wa kumeza dawa umekaribia. Oho, emtizama ulivyo na hofu juu ya binti yako, unajali sana kuhusu yeye. Hao watoto unaowaua kila siku na kuwateka, ukumbuke pia wana wazazi na wanaumia kama wewe unavyoumia sasa hivi. Wewe unachofanya ni kuuza figo zao na kitu ambacho si sahihi kabisa. Unafanya mauaji ambayo ni ya kikatili kinoma. Naomba umrudishe nyumbani basi, anahitaji kutumia dawa zake huyo, na kama asipotumia dawa zake kwa wakati, basi anaweza akafariki. Odi akamwambia nitamwacha kwa sharti moja tu, jipeleke mwenyewe kituo cha polisi na ukakiri makosa yako. Odi, unajua siwezi kufanya hivyo, siwezi kujipeleka kituo cha polisi. Basi kikitokea chochote kwa binti yako, wewe ndo sababu. Mama akaomba sana, ila Odi akaamua kumkazia fuvu bana, na akaikata simu pale. Baada ya muda akampigia tena mama, bado mama anaomba na kulia kabisa. Odi akamwambia sharti langu ni moja na ni sharti jepesi kabisa, nenda kituo cha polisi kakiri makosa yako na utume picha ambazo zitakuwa na uthibitisho ili niweze kuamini. Baada ya hapo Goldie atarudi nyumbani na atatumia dawa zake, wala usijali. Odinaka, nilikulea kama binti yangu, nikakufanya ndugu yangu, leo unanifanyia hivyo mimi kweli? Kumbuka nilipokutoa wewe. Ni maamuzi magumu sana na mazito, ila inabidi tu kuyachukua kuokoa wengi. Akamkatia simu pale.
Huwezi amini Gold yupo salama kabisa, hajatekwa wala nini. Ilikuwa rahisi kumchukua na kuondoka naye nyumbani, kwani Gold pia anampenda sana Odinaka. Kisha akamzingatia dawa zake, ulikuwa ni muda wa kumeza dawa, hivyo akampa tu. Kuna ujumbe ukaingia kwenye simu yake pale, akaukagua. Inaonekana tayari Fayo kaenda kukiri makosa yake kituo cha polisi ili kuokoa maisha ya binti yake. Akamwambia Gold kwamba ni muda wa kurudi nyumbani. Akashuka ili waondoke pale, lakini ghafla akaanguka chini na kuzima hapo hapo. Akampeleka mpaka hospitali, anamsubiri hapo azinduke, lakini pia yeye mwenyewe ana hofu kinoma, vipi kitu kibaya kikimtokea? Akaamka akamuita pale, akamwambia sijafa eti, siwezi kufa kirahisi kama hivyo. Basi akamkumbatia pale, hatimaye kaamka. Upande wa huku polisi walikuja kufika eneo la tukio, yani walipo mateka, na wakawatoa mateka wote walikuwa wametekwa. Walikuwa wengi kinoma isee, ilikuwa wanachinja by order, mmoja baada ya mwingine, mpaka Ngozi naye alikuwa bado yupo hai, lakini kachakaa sana isee. Mwisho rafiki yake kamsaidia. Hii movie inaisha na maneno yanayosema Fayo na washirika wake wenzake wote walikamatwa na kuhukumiwa maisha, na watoto 60 waliokuwa wametekwa walirudi kwa wazazi wao. Hawajaelezea kiundani vipi kuhusu Gold na Odinaka, lakini hapo ndo nakuwa mwisho muhimu. Movie inaitwa Silent 3D. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Subscribe, like, share kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi naitwa Cley Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako ya ajabu.